Neno kwa muda mfupi. If I get like 15 minutes, I can be done. Na katika hali ya msiba, mara mingi wakati watu hubiriwa huwa wanahubiriwa kwa sababu ya kuliwazwa. Bwana Yesu asifiwe. To be comforted. But today I want to speak to us because sisi ndio tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii injili wakati kulipeanwa the Great Commission ya kwamba twende na tukahubiri injili, Yesu alisema twende tuhubiri kwa viumbe vyote. Viumbe ni ambavyo vina uhai. Bwana Yesu asifiwe. So allow me to speak to us and the Lord will indeed bless us. Hallelujah. John chapter 11. This is a scripture ambayo inajulikana sana maana inaongelea mambo ya Lazarus. Hallelujah. Nataka nisome kwa haraka verse 31 mpaka 35. Then nitarudi nyuma nisome verse 11. Biblia inasema, when the Jews who had been with Mary in the house comforting her noticed how quickly she got up and went out, they followed her, supposing she was going to the tomb to mourn there. Verse 32. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, "Lord, if you had been here, my brother would not have died." Verse 33. When Jesus saw her weeping, and the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. "Where have you laid him?" he asked. "Come and see, Lord," they replied. Jesus wept. Verse 11. After he had said this, he went on to tell them, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I am going there to wake him up." Bwana Yesu asifiwe. Maria alikuwa na dada yake Martha, lakini hapa ni Maria ametajwa peke yake, ya kwamba alipokuwa kwenye nyumba mahali pale kulikuweko pia na Wayahudi ambao walikuwa wamekuja hapo ni kwa sababu ya kumcomfort. Bwana Yesu asifiwe. It is just the same like we are here. In fact, anybody who could have asked you before, unaenda kufanya nini huko penye unaenda, ungesema naenda kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe. Which is the agenda ambayo kila mtu alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Lakini before the agenda there is something that is so much important because wakati tunapoenda kuwaliwaza ambao wamefiwa, lazima tujue ya kwamba pia kuna jambo ambalo ni la muhimu sana ambalo inafaa tuzingatie sisi ambao tunaenda kuliwaza wale ambao wamefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachofurahia mahali hapa ni ya kwamba wale ambao walikuwa wameenda kuliwaza pia wao walikuwa wameenda wakiwa wameenda kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walikuwa wameenda kuomboleza, lakini wakawa wameenda kwa mmoja ambaye alikuwa ni wa jamii wa karibu sana kumfuatilia, ni kama alikuwa na uhusiano wa karibu sana na watu kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jamii mbalimbali, kuna jamii ambayo mnapatanga mtu mmoja ni kiherehere, anajulikana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hata akisema kuna jambo, kila mtu anafanya nini? Anakimbia. Lakini kuna wengine ambao wako very preservative, wametulia. Hata ukiuliza fulani amekuja nyumbani, you cannot be told. Sasa Mary wakati alipokuwa mahali pale, ilikuwa ni kama ni yeye peke yake aliyekuwa amekuja nini kuliwazwa, lakini Biblia inasema alipokuwa ametoka na akatoka kwa hali ambayo ilikuwa ni haraka sana, wale Wayahudi wakasema huenda ikawa ameenda kwenye kaburi kwa sababu ya kufanya nini, ya kuomboleza. Lakini Biblia inasema Maria alipofika mahali pale akiwa anaelekea akapatana na Yesu njiani, akamwambia, iwapo ungelifika mapema kabla ya saizi, ndugu yangu hangefanya nini? Hangefariki. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni jambo ambalo kila mahali linaweza likatendeka. Watu wanaweza jiuliza, na wachungaji wamekuja wengi, maaskofu wako hapa, si wangelikuja mapema labda tuombee dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kupitia hayo maombi ambalo limetendeka halingetendeka, lakini kitu ambacho nataka tukinakili vizuri mahali pale na tukione vizuri na tujue hilo ndilo ambalo inafaa tulifanye kama sisi watu ambao bado tungali tunaishi. Mary alikuwa ameita yule Lazarus ya kwamba yeye ni ndugu ya, yani yeye ni dada ya nani? Ya aliyekuwa amefiwa. Lakini upande mwingine Yesu naye alikuwa anamjua kama rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Mary was bothered, akasema if you would have come before this time my brother would have not died. Lakini ukirudi nyuma unapata kabla yeye ajitetea aseme huyu ni ndugu yangu, mahali kwengine Yesu alikuwa amejitetea kwa wanafunzi wake akasema ya kwamba rafiki yetu naye amefanya nini? Amelala. I want you to see the difference here. Maana Mary aliona ndugu yake akiwa amekufa, lakini Yesu aliona rafiki yake akiwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. And that is the bottom line here. Wewe na mimi, Yesu anatuona namna gani? Wacha vile jamii yetu inatuona. Maana what is important is not how people in our family see us. What is important is how Jesus will know us. Maana tunakimbia tukiliwaza watu na tunajisahau ya kwamba na sisi kuna jambo ambalo ni la muhimu, ya kwamba siku yetu itakapofika nasi tutakuwa tunaitwa namna gani. Nitakapolala watasema ndugu yetu amelala, lakini Yesu ataniita nani? Maana cha muhimu sio vile watu wetu wataniita, ni vile Yesu ataniita. Maana my eternity, it is not on how people will say about me. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa hapa jana nikasoma mstari ambao unasema ya kwamba mtu akifariki ni vyema apewe mazishi ambayo ni mazuri. Mazishi mnaweza pea mtu mazuri kabisa, hata kama ni coffin ya milioni 1, kuna zenye huwa zinatoka ng'ambo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. I have seen there is a time I was going to Busia, nikafika Kisumu nikapata convoy ya msiba, mtu alikuwa ameaga, wameleta na ndege, amefika pale, ile jamu yenye ilikuwa Kisumu 3 hours kutoka airport hakusongi, tukasonga tukasonga mpaka yani ile masaa yenye ungefika Busia bado ungali Kisumu. It is not how about people will say about you. It is not all about how people will carry you. It is not all about how you'll be buried. It is all about how Jesus will refer you at the time of death. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu akikurefer kama rafiki yake, wewe kifo chako hakitakuwa ni cha milele. Atafika wakati ambapo atakuamsha hata kama ni kwa wafu, na ukuwe salama na yeye mahali ambapo ameenda kukuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi hata nikisema yule ni ndugu yangu, yule ni mzazi wangu, yule ni rafiki wangu, hata kama nitaandika kwenye vitabu na nini ya kwamba alazwe mahali pema peponi, that is the language which is being used, lakini siku hizi walibadilisha wakasema alazwe mahali pema. Sisi tutasema, but the secret of where he will be lies on the relationship that we have with Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It is not all about ni dini gani, wapendwa, let me tell you. Maana tumeishi tukiwa tumeweka dini zetu, kanisa zetu mbele, mpaka tukasahau kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na Yesu Kristo ambao ndiyo kitu cha muhimu sana as a living person. Bwana Yesu asifiwe. Itakapofika ni siku yako, itakapofika ni siku yangu, itakapoonekana kwamba vile iko sasa kwamba Lucia siku yake imefika, siku yake imefika, na kuamuka kwake iko katika uhusiano wake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana itakapofika hiyo siku yako mpendwa, let me tell you, whether you like it or not, that day will come. Ikikuja ikupate na miaka 130, it is okay. Hata kama itakupata kama vile wale wajamaa walienda na ndege ya Malaysia, itakuwa imefika. Lakini wale walipotea, na Yesu anajua penye wako. Na kama miongoni mwao kuna wenye walikuwa ni marafiki wa Yesu, wako na uhakika hawajakufa, wamelala. There is a very big difference between those who are dead and those who are sleeping. Na ndio maana Yesu hakukuwa na haraka yoyote, hakukuwa na wasiwasi yoyote. Yeye alipokuwa anaambiwa basi twende, Biblia inasema akachukua siku zingine 4 zaidi, maana alijua ambaye amelala ni rafiki yangu.
Kwa hivyo uhakikisho wake wa kuamuka ni 100%. You know, there is something that I learned when I read the Bible. Alipoenda akiwa anaomba kwamba Lazaro aamuke. Imagine hata kuomba maombi ya deliverance. Alisimama tu na akasema, Mungu, ninajua wewe unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Because there is a very deep and a very well connected relationship and friendship. Na akasema fungueni hilo kaburi, na akaita Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, wakati wa mwisho wa safari yako, wakati tunakazana na mwili wako, roho yako huwa iko mahali ambapo tayari imekuwa determined. Bwana Yesu asifiwe. Chenye tunashughulika nacho hapa sio roho ya Lucy, tunashughulika na mwili. Penye tutaenda kumlaza, ukimfuata huko baada ya miezi kadhaa, huenda ikawa hautampata, lakini roho yake itakuwa mahali ikiwa inasemekana alikuwa rafiki wa Yesu ama hakukuwa rafiki wa Yesu. That is a secret there. Lakini kwa sisi ambao sasa tunaishi siku ya leo, jiulize, Yesu akitaka kutoa ushahidi wako kama ungali hai, tusiwachane sasa, tuachane na mambo ya Yesu siku nyingine hii, maana we don't know it. Yesu akitaka kutoa ushahidi wako na ushahidi wangu, atakuita rafiki. Do you know there is a very interesting thing when Jesus was descending to heaven, aliambia wanafunzi wake ya kwamba mahali ambapo naenda kwa baba yangu kuna vyumba vingi sana ambavyo naenda kuandalia. Let me ask you, katika nyumba yako hiyo, iwapo unaweza ukafungulia mtu geti aingie, huyo mtu ni nani? Mnaweza kuwa hamna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. You know there is a technology siku hizi nimeona geti mingi sana. Ukiingia hivi kwa geti kama ile kuna katundu. Ukiwa nje unakaona ni kadogo, lakini mwenye yako ndani anakuona wewe ukiwa mzima wote. Sasa akiangalia hivi akiona akutambui, hata huwezi jua kuna mtu. Hawezi fungua hiyo geti. Kuna teknoloji ingine yenye imekuja. I was in Karen, jamaa fulani tukiwa tuko kwake kwa compound, nikaona anaangalia simu, anaambia mke wake, "Were you expecting somebody? There is somebody outside there." Na anamuona vizuri sana kwa simu. Nikasema hala, kumbe hii digital imetupeleka hapa. Na kwa sababu mke wake hakusema alikuwa ana expect jamaa, sisi tuliendelea tu huko nyuma kwa garden tukafanya shughuli zetu. Mwenye alikuwa kwa gate ni kama alingoja na akachoka. Sijui kama alienda ama alifanya nini. Friendship. Sasa itakapofika hiyo siku, mpendwa, let me ask you a question. Yesu akikuchungulia kwa kale katundu hivi kwa geti, atakufungulia katika nyumba ya baba yake. And you know that is the most important thing to any living person today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana itafika huo wakati, if you believe in God, you should also believe in eternal life. There is no other stories we can include here. Hatuwezi tukapambanya mambo tukibahatisha na tukose kuelewa ya kwamba kama unaamini Mungu, lazima uamini kwa uzima wa milele. Na uzima wa milele sio unashiriki wapi, sio padiri wako ni nani, sio pastor wako ni nani, ama bishop wako ni nani. Wewe uhusiano wako na Yesu mnajuana namna gani? Sipo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mchungaji ama ya yule padri ama yule mwingine ni kukujaribu kukuelekeza, kukuambia sasa vile umejuana na Yesu, utembee na Yesu vizuri na usifanye hivi na hivi na hivi, maana ukifanya hivyo and you break the trust, Yesu hawezi kukuita rafiki. That's the work we are doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wapendwa, lazima tuishi tukijua ya kwamba katika siku yako na katika siku yangu, it will determine if we had a good relationship with Christ even for him to mourn. Maana tumepata waombolezaji watatu penye walilia pale: Wayahudi, familia ambayo ilikuwa Mary na Martha, na pia Yesu akalia. Do you know there are people who can die na Yesu asilie? Maana analia kwa nini? Ndio maana nikawaambia kwetu Western. By the way, Pastor Maliki atatoa ushuhuda siku nyingine. Sisi tukiomboleza tunajuanga mtu mwenye ni wa hiyo jamii kwa kulia.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama hautalia vizuri, tutaenda tukomboe wale ambao watalia wa kumotivate ulie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko na wale hired mourners wanakuja hapa saa hizi. Kungekuwa na sarakasi wa mama wanavaa uniform, wezi ingia hapo kama wewe sio hiyo kikundi, maana they will be paid to motivate you to cry and they cannot motivate Christ. Yesu asifiwe. Haijalishi watalia aje, they cannot motivate Christ to cry because Jesus wept simply because Lazarus was his friend. Bwana Yesu asifiwe. And imagine hata kama mwenye amelala hawezi kuona chenye kinaendelea, lakini ndani mwake ama kwa roho yake ambayo bado inashuhudia, ijue kwamba Yesu amelia kwa sababu ya kuondoka kwangu. It is a joy. Maana utajua hapa huyu hajalia tu kwa sababu ya nini, amejua kwamba rafiki yake ameondoka, na hata baada ya hii nitakuwa na uhakikisho wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, I want to leave this with you. Maana unajijua vizuri kuliko vile nakujua. Unajijua vizuri kuliko hata yule ambaye ameketi karibu na wewe ama wale ambao mmetoka jamii moja. Na kama unajijua ya kwamba haujawahi kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Yesu Kristo, tusingoje Lucy afike kule atumane malaika na malaika wamwambie huko kuna Pastor Martin wanazidi kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale ambao wanafaa kusikizwa ni sisi ambao tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kasumba ambayo imezidi kuharibu maisha ya Mkristo siku hizi ni kushuku kila mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema wachungaji wa siku hizi ni pesa wanataka tu. Kwani wewe hutaki pesa? Bwana Yesu asifiwe. Kama anataka pesa, wewe enda toa yenye unatoa kama ni sadaka na tithe na uendelee na uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mahali ambapo kuna sarakasi, maana the Bible says test every spirit because not every spirit comes from God. Wewe ukienda mahali pale, enda kaa pale na ujue ni wapi nimeketi, ni mahali panapostahili. Kama sio penye panastahili, walk out, go and get another place. Lakini you should not have an excuse ya kwamba makanisa siku hizi, alafu unakaa hivi unawachilia uhusiano wako na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Saizi ukitoka hapa nje, hata penye magari zimepakiwa, utapata nyasi imemea, hata zingine zimefika hapa, magari zimepaka kwa nyasi, kwa sababu hapo mahali ni no man's land. Hapo mahali hapana mchungaji. Nobody can just take a panga saizi aende afyeke pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa mumeona nyasi mahali popote? Because kuna mchungaji. Even your life is similar. Ukikosa mchungaji utakaa kama hicho kiwanja hapo nje, lakini ukikuwa na mchungaji unakaa mahali kama hapa ni pasafi. What is the difference between here and there? Ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu anayeishi, you cannot lack to have a shepherd. And that shepherd whom you will honor will help you to have a relationship with Jesus. Na siku yako itakapofika, hata sisi kama tutakuhukumu tofauti, Yesu naye atalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sisi ambao tumesikia injili hii, when our time comes, wacha watu wa Malaa walie, wa kijiji chenyu walie, familia yenyu ilie, na Yesu pia alie. But if you miss to have Christ crying because of your death, huko vijana wanasema ni ngori. Bwana Yesu asifiwe. Huko hakutakuwa sawa, hakutakuwa sawa. That one I will assure you now, I will assure you tomorrow, and I will assure you forever. Lastly, let me say this. Kwa sababu sisi wote tunaamini Mungu, and a decision lies in your heart. Usiruhusu siku ya leo Usiruhusu mazishi haya yaishe kama haujamuishia Yesu Kristo. You may find the reason why our sister Lucy left us at this age ni kwa sababu yangu na wewe. Hakuna kitu Yesu amewahi fanya ambacho hakina sababu yake. Sisi tutaona ni kifo cha kawaida, lakini Yesu ana kusudi. Na kama kusudi itakuwa ni wewe, then you miss this, you may not have another chance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kotini wao wanajiuliza utajitetea ukiwa upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye unayejua. Iwapo hauna Kristo na hauna urafiki na yeye, unajua unaweza kuwa na Kristo na hauna urafiki na yeye. Because it happens. I may not have more time to elaborate that. Lakini tujue hivyo. Unaweza kuwa na Yesu na ukose kuwa na urafiki na Kristo. But kwa sababu hayo yako ndani ya moyo wako, nataka niombe askofu, please just come help us to finish that. Na wakati askofu atakuwa anaomba, tafadhali, kama tu kweli unajua ndani ya moyo wako hauna Yesu Kristo, this is the time. Don't wait for another time. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ninakuomba kwa unyenyekevu, kwa sababu ninatafuta uhusiano wako na Yesu, nothing else. Mazishi ya mwenzetu tutamaliza na tutawachana, kila mtu ataenda. Kuna uwezekano hata wengine wenyu hatutawahi onana, lakini ni vizuri tuonanie mbinguni, maana there is also another destination where we are heading to. Welcome, Bishop.
Maybe before I pray, let me say something also. The Bible says in the book of Psalms 90, verse number 10 and 12.